Asante kwa kutuchagua kwa sauti yako pendwa. Leo ni mwendelezo wa kipindi chetu kile cha Bila ya Pazia. Tumekuja tena Kazole kuendeleza stori yetu ya Lailati. Kama tulivyoona kipindi cha kwanza, tulihuzunika, tulilia, lakini siku hii ya leo twende tukaifanye ni siku ambayo ya kuweza kutupa moyo. Kama tunavyojua mapito aliyopitia Lailati ni mapito makubwa sana. Twende tukasikilize ni nini alifanya hadi kufikia hapa alipo siku hii ya leo. Naam, Lailati, katika kipindi tulichopita tulifikia kwamba ni nani ambaye aliweza kugundua kipaji chako cha uigizaji?
Ndiyo. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Sebastian Hamimu, Simon Sebastian Hamimu. Yeye ni katibu wilaya ya Kaskazini B Umoja wa Walemavu. Aliunga kikundi cha sanaa, alitupigia simu akatuambia kwamba jamani, mimi nimeunga kikundi cha sanaa, kwa hiyo kwa ambaye anahitaji basi aje na yeye ajiunge. Ndio. Kwa hiyo akatupigia simu akatuambia kwamba kuna group nimeanzisha la sanaa, kama kuna watu ambao wanahitaji basi waje wajiunge. Kwa kweli nilikuwa na shauku. Pale pale aliponipigia simu tu nilikuwa nimelala. Akasema kwa nini nilale? Nikaamka, nikajiandaa na kuelekea katika hilo eneo. Baada ya kufika pale nilikuwa na furaha. Sikuwa na ndoto za kuwa msanii, lakini nilikuwa na usubutu na nilikuwa najiamini kwa kitu chochote ambacho nakifanya. Kwa maana kwamba hata huko nyuma sikuwa na ndoto za kwenda kusomea mambo ya hoteli, lakini ilipokuja fursa nilienda kusoma. Basi kufika pale tukatambuana, tukatambulishana sanii, tukaanza kila mmoja kuonesha uwezo wake. Basi mwalimu akanikubali, akaniambia unaweza na tutafanya hichi kitu. Hapo ndo ilipoanza safari yangu ya sanaa. Ndiyo, kuna tamthilia kama mbili na viclip ambavyo nimeshaanza kutengeneza. Tayari zimeshatoka, na moja inaitwa Oktoba Tunatiki, Oktoba 29. Tulizungumzia mambo ya chama, kuhamasisha katika jimbo letu. Na nyingine nazo inasema kosa langu. Wengi wao wanadhani kwamba sanaa ni upotevu wa maadili. Hapana. Ni mtu mwenyewe tu, hata kuwa si msanii. Ukishaamua mwenyewe kuondoka katika maadili, basi unaondoka katika maadili. Ila sio kweli sana kuwa ni chochezi wa upotevu wa maadili. Hapana. Mama alipokea vizuri kwa sababu huwezi kujua wapi unafanikiwa, wapi unaweza ukatoboa kimaisha. Kwa hiyo alinipa fursa na aliniruhusu. Kwa changamoto ambayo nimeipata katika kuingia kwenye sanaa ni, unajua sote wanaokusupport katika familia, wengine lazima watacrash kitu ambacho nakifanya. Na kama wanavyosema wengi wanavyoelewa kwamba sanaa ni upotevu wa maadili. Na kakangu mmoja yeye alikuwa ananiambia naenda kupoteza muda tu, sitofanikiwa katika lile jambo. Lakini sikukata tamaa. Kanasema sawa, napoteza muda, lakini mimi najua kitu ambacho nakifanya. Siwezi jua kwa peni katika ile kundi inaweza katokea fursa ambayo itanipiga hatua.
Hiyo ni changamoto moja ambayo nimeipata. Mafanikio ambayo nimeyapata, kwanza kujuana na watu wengi. Pia mafanikio ambayo nimeyapata kutoa woga, naweza kuzungumza mbele ya hadhara ya watu. Pia hayo ni mafanikio ambayo nimeyapata. Pia najifunza mengi katika ile sanaa, kwa sababu maisha ambayo unaigiza katika sanaa ni maisha ya reality ambayo unaishi nyumbani. Ndio najishughulisha na shughuli ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo. Nafanya mikate tu. Nafanya mikate, nauza mikate tu. Yaani kujipatia, nafanya ile mikate ya mofa anaita. Na pia jambo ambalo ni faida ambalo nimelipata baada ya kuingia katika sanaa, katika ile sanaa ya uigizaji nimepata watu ambao wana vipaji mbalimbali. Wengine wana vipaji vya kushona, wengine wana vipaji vya kutengeneza maua, wengine wana vipaji vya kutengeneza decoration. Kwa hiyo pia nimeamua kwa nini tusiunge kundi tukakaa tukaanza kuvikuza hivi vipaji vyetu. Pia ni faida ambayo nimeipata katika sanaa. Maana ningekaa nyumbani kwa kweli nisingepata hilo wazo wala nisingepata hao watu. Lakini baada ya kukusanyana sehemu moja, kwa kila mmoja anaelezea mwenyewe vipi yupo, anafani gani. Kwa hiyo tunajaribu sasa kutaka kuunga kundi, kufanya kama ni biashara kwa kila mwenye sanaa yake, kutengeneza, kuuza. Tuna watu mchanganyiko, tuna wale ambao ni makundi maalum wapo katika kikundi changu, na wapo wale ambao wanaume na wanawake pia. Kundi maalum nazungumzia ni watu wenye ulemavu. Ndio wajane wamo. Mtu ambaye anatusapoti kwa nguvu kwa sasa kufikia malengo, kutuonesha njia ya kupita ili tufikie tulipokusudia, basi ni Madam Tuma.
Binti mrembo sana, mtazamaji anataka kujua, je, tayari una familia?
Ndio, nina familia. Nina familia, mtoto mmoja. Niliingia kwenye ndoa nikiwa na umri wa miaka 24 na nikabahatika kupata mtoto mmoja, ila kutokana na changamoto basi niliachika katika ile ndoa. Na mtoto ambaye nimebahatika ni wa kike, kwa sasa ana umri wa miaka 1. Ndio anahudumikia. Unajua kwa maisha yetu kidogo kipato kina changamoto, na mtu anafanya kwa uwezo wake. Hakuna ambaye hapendi mtoto wake. Mtoto wetu anaitwa Nasrin. Awali nilikuwa peke yangu, ila baadaye nikapata mwenzangu ambaye ninazungumzia ni huyo mtoto, na nikarudi nyumbani baada ya kuachika. Ila pia familia, unajua anasema damu nzito kuliko maji, hauwezi kukuacha eti usambaratike, uhangaike, hapana. Lazima atakupokea kile kidogo ambacho anapata, mtatumia nyote. Kwa kweli mwanzo nilipata ugumu kuanza tena maisha mapya kwa peke yangu na mtoto. Ila baadaye nilizoea yale maisha na nikaona kama ni maisha kawaida. Nikasema kumbe Naweza kuishi peke yangu. Yaani single mother tunaweza. Hapo ndo nikaanza kujishughulisha kufanya biashara ndogo ndogo ili kupata kipato cha kujikidhi mimi pamoja na mtoto wangu. Kwa vile pale ninapoenda sio masafa makubwa, basi nilikuwa namchukua mwanangu na kwenda naye. Ila siku ambazo naingia location siwezi kwenda na mtoto. Kwa hiyo na dada zangu ambao nawaachia wanaishi naye mpaka muda ule ambao narudi. Na nakuwa sikai kambi kwa sababu ndo na mtoto mdogo. Kwa hiyo nakwenda na shuti mpaka jioni narudi nyumbani kwa ajili ya kushughulikia mtoto.
Una wito gani kwa wale ambao wanapitia changamoto kama wewe, ambao tayari wengine wameshakata tamaa? Unawaambia nini?
Kwanza kusema neno nakata tamaa wasisubutu. Kukata tamaa ni ukafiri. Huwezi kukata tamaa maadamu bado unaishi, una nguvu na una pumzi. Changamoto ni hali ya kawaida katika maisha, na unapopewa changamoto ndo unapata nguvu ya kutafuta maisha yako. Kwa hiyo wasikate tamaa, wapambane.
Asante sana. Kama tulivyosikiliza kwamba anasema tusikate tamaa, na kama hatuwezi kukata tamaa kwa sababu yeye licha ya changamoto mbalimbali ambazo amepitia, sasa amekuwa ni mama ambaye anategemewa. Ushawahi kufikiria siku ukiondoka duniani, mtoto wako ni nani ambaye ataweza kumtunza? Mtoto wako ni nani ambaye atamwangalia? Jibu hapana. Sasa wakati tupo duniani, tupambane kwa ajili ya watoto wetu. Hicho ni kipindi Bila ya Pazia. Kama kawaida yetu, hatubakishi chochote. Yanayouliza, yanayofurahisha, yote tunakuletea. Jina langu ni Mtumwa Suleiman, tukutane kipindi kingine. Bye bye.